Goma, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini Mashariki mwa DRC, ndio kitovu cha mafunzo ya ufundi stadi kwa wanufaika 310 wakiwemo wapiganaji wa zamani kutoka makundi yenye silaha, vijana walio katika hatari na wanawake walio katika mazingira magumu. Kati yao hao 30 waliopewa mafunzo ya kutengeneza na kuendesha pikipiki za usafiri au bodaboda, 30 mafunzo ya kutengeneza simu na wengine 150 walijifunza kutengeneza sabuni, kufuga sungura na kusuka vikapu. Bi Valeri Mubawa, mama watoto 10, ni mmoja waliojifunza kutengeneza pikipiki na mashine nyinginezo. Anasimulia jinsi alivyopatwa na MONUSCO kupitia DDR, akisema quartier anamaanisha kata, femme vulnerable, wanawake walio katika mazingira magumu.
Walipita ndani ya maavenues na quartier wakitafuta wa femmes vulnérables, les jeunes à risque na ba ex combattants. Tukapata bahati ya kukua parmi benye balikamatiwa, tukaanza mafunzo, balitufundisha, tulijifunza kwanza théorie, tukafanya pratique ku terrain ya Boskolaki, kisha toka ku Boskolaki tukaingia kufanya mécanique. Manake hapa niko motard na niko mécanicienne.
Hapo moteur anamaanisha hii sasa hivi ye ni mwendesha pikipiki na mekanisien ye pia ni fundi wa kuitengeneza. Akielezea alivyojifunza anasema.
Mimi binafsi wakati nilisikia kama kuna watu wanahitajika kwenda kujifunza, sikuangalia umri wangu, nilizisikia na mimi naweza. Niliona inafaa na mimi nijue kazi ya kujitegemea, nisimtegemee mume au mtu mwingine. Kama unapenda kitu unakiweza. Ilinisukuma na mimi niingie kwenye kazi, kwenye majifunzo, ili na mie leo nikuwe najitegemea, nikuwe mtu kama wengine, sababu kazi si ya wanaume tu, na sisi wanawake inafaa tuingie kwenye kazi. Kazi ya mikono ni ya lazima kwa kila mtu, sababu ni kazi ya kujitegemea.
Bi Mubawa Valeri akatoa shukrani kwa Umoja wa Mataifa akisema moto anamaanisha pikipiki.
Hii kazi ambayo nimejifunza, ninashukuru kwanza sababu imenifanya kuwa mtu mzima, najitegemea mimi mwenyewe. Ndakamata moto, mimi natumika na moto, mimi napata versement na mimi napata ya kukula nyumbani. Ile tutakuwa natia mukopeki mu coopérative itanisaidia kufanya projet ingine ya siku ingine, na wakati ndakuwa nikijitegemea sitakosa franka ya kulipia mtoto kwa masomo, sitaombaomba, sitaenda sehemu nisaidie, sababu niko na kazi ya kujitegemea ya kuingiza ration siku kwa siku.
Kwa upande wake, Jean-Claude Bahati Muindo, kiongozi wa timu ya sehemu ya DDR MONUSCO, akielezea kuhusu mradi huu.
Miradi yenyewe ambayo tulifikisha kumwisho ilikuwa miradi tatu ambayo wanaita reduction de violence communautaire ama mkiingereza wanaita community violence reduction. Ni miradi ambazo zinafanywa na section DDRS ya MONUSCO kwa kusaidia wale wa vijana ambao walikuwa ndani ya vikundi mbalimbali ambavyo vinamiliki silaha, pia na wengine wa vijana ambao wako mbele ya hatari ya kukuwa recruté na magroupe armes na vikundi mbalimbali ambavyo vinamiliki silaha. Wote kwa ujumla, kwa hiyo miradi tatu ni watu 310, yani 310. Na mwa hiyo 310 kuna wa ex-combattant kiasi ya 85 ndio wa ex-combattant. Kuna wamama 90 na wa vijana walikuwa 135. So hao watu tunawatia ndani ya cooperative tatu. Yani wale ambao watakuwa ndani ya cooperative ya moto ni 80, na wale ambao watakuwa ndani ya cooperative ya kutengeneza telefoni ni 80, Na alafu wale wengine ambaye walibahatika na hiyo mradi kama vile ile lavage moto ambayo iko Munigi, Mugunga, ama hiyo kufuga lapin sungura, wale wote ni 150.
Nikamuuliza Bwana Jean-Claude, mmefundisha wanufaika hawa nini?
Na hiyo miradi ilikuwa kutengeneza moto na kutembeza moto. Hiyo ni mradi moja. Mradi ya pili ilikuwa kutengeneza telefone ama simu, na ingine mradi ilikuwa mradi ya kusaidia communities ama jamii ambazo zilikuwa Sake na Mubambiro. Unakumbuka ya kwamba hapo Mubambiro kulikuwa camp ambayo ilikuwa ikiweka wa ex-combatant wa Kongomani.
Kutoka jimboni Kivu Kaskazini Mashariki mwa DRC, mimi ni George Musubao, UNNews.